Nina furaha yangu kubwa kupata fursa ya kusaini mkataba ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaweza kupatiwa msaada kutoka serikali ya Japani kwa ajili ya kufufua shirika la uvuvi Tanzania, kwa kifupi TAFICO, kupitia mkataba tuliosaini leo. Serikali ya Japan itatoa yeni za Japani milioni 200 ambazo ni sawa na shilingi za Tanzania bilioni 4.2 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Itambulike kuwa huu ni msaada na sio mkopo. Namba mbili, kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ninapenda kukushukuru wewe binafsi Bwana Takeda na kupitia wewe kuishukuru serikali ya Japani kwa msaada huu muhimu ambao umetolewa wakati serikali ipo katika mchakato wa kufufua shirika la uvuvi Tanzania TAFICO. Aidha, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada zake na miongozo yake kuhakikisha kwamba mkataba huu unasainiwa siku ya leo. Aidha, napenda kushukuru jitihada za rais wetu kwa miradi mingine ya kimkakati inayotekelezwa nchini kwa uongozi wake, chini ya uongozi wake. Miradi hiyo mikubwa ya kimkakati ni mradi wa kufua umeme kwa nguvu za maji wa Julius Nyerere, mradi wa ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa na ufufuaji wa shirika la ndege la Tanzania ATCL, kati ya miradi michache ya kimkakati. Bwana Takeda, mradi wa kufufua shirika la uvuvi la Tanzania TAFICO upo kwenye vipaumbele katika ajenda ya maendeleo ya taifa, ambapo inalenga kuboresha maisha ya wananchi kiuchumi, kijamii. Kupitia mradi huu vifaa vifuatavyo vitanunuliwa. Cha kwanza, meli ya uvuvi yenye vifaa vya kisasa. Cha pili, mashine ya kutengeneza barafu. Cha tatu, ghala la baridi la kuhifadhia samaki. Nne, vifaa mbalimbali vya kuvulia samaki na vya karakana. Na tano, gari lenye mitambo maalum ya barafu na gari aina ya pickup kwa ajili ya kusambazia samaki. Hivyo ndivyo vifaa vitakavyonunuliwa kupitia msaada huu tuliopewa na Japani, shilingi bilioni 4. Bwana Takeda, utekelezaji wa mradi huu utachangia kwa kiasi kikubwa katika kufikia malengo ya mpango wa maendeleo wa miaka 5 wa awamu ya pili, ambayo pamoja na mambo mengine unalenga kuboresha sekta ya uvuvi na hatimaye kuvutia Watanzania zaidi kujihusisha katika sekta ya uvuvi kama shughuli kuu ya kujipatia kipato. Mradi huu utaongeza uuzaji wa samaki nje ya nchi, kuongeza uhakika wa chakula nchini na pia utaboresha usindikaji wa samaki, kuongeza thamani na masoko na kupunguza upotevu wa mazao ya samaki baada ya kuvua, reduce fish post harvest loss. Bwana Takeda, sekta ya uvuvi Tanzania imekuwa ikisimamia na kudhibiti rasilimali za uvuvi kupitia doria na operation maalum, kudhibiti ubora, usalama na viwango vya mazao ya uvuvi, kuimarisha ushiriki wa jamii za wavuvi katika kusimamia rasilimali za uvuvi kupitia vikundi vya usimamizi shirikishi wa rasilimali za uvuvi na kuboresha miundombinu ya uvuvi ikiwemo mialo ya kupokelea samaki. Bwana Takeda, kiwango cha ukuaji wa shughuli ndogo za kiuchumi za uvuvi kilifikia asilimia 9.2 mwaka 2018 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 8.4 mwaka 2017. Kiwango hiki kikubwa cha ukuaji kilitokana na utunzaji mzuri wa mazalia ya samaki yakiwemo mabwawa ya watu binafsi sambamba na kuongezeka kwa mahitaji katika soko la ndani na nje. Shughuli za uvuvi zilichangia asilimia 1.7 katika pato la taifa mwaka 2018, ambayo inadhihirisha umuhimu wa uvuvi katika uchumi wetu, na msaada utakaotolewa utachangia jitihada za serikali katika kufikia dira ya maendeleo ya mwaka 2025, malengo endelevu ya mwaka 2030 na ajenda ya maendeleo ya Afrika mwaka 2063.
Kwa niaba ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi na kwa niaba yangu mwenyewe, naomba nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru serikali ya Japan Kwa msaada huu mkubwa ambao umeutoa kwa sekta yetu ya uvuvi. Msaada unaofikia fedha za Kitanzania shilingi bilioni 4.2 ambao kama alivyoeleza kwenye hotuba ya PST umelengwa katika kufufua lililokuwa shirika la uvuvi Tanzania TAFICO. Sitapenda kurudia mengi ambayo msaada huu utafanya katika kuwezesha sekta ya uvuvi kufanya vizuri kama alivyoeleza kwenye ile hotuba ya PST, lakini labda mniruhusu tu niseme machache kuhusu shirika hili ambalo msaada huu unalengwa katika kulifufua. Shirika hili la TAFICO lilianzishwa wakati wa awamu ya serikali ya awamu ya kwanza mwaka 1974 na lilifanya kazi kwa takriban kama miaka 28 mpaka ilipofikia mwaka 1998 liliposimamishwa. Na hii ilitokana na sera ya ubinafsishaji ambayo ilikuja mwaka 1996 wakati PSRC ilipoiweka TAFICO kwenye orodha ya mashirika ambayo yalikuwa yanatakiwa yabinafsishwe. Kwa hiyo baada ya kuiweka kwenye orodha, ilipofika mwaka 98 TAFICO waliambiwa waache wasimamishe operation, na kuanzia pale PSRC wakawa wanamtafuta mnunuzi wa kulinunua hili shirika. Bahati nzuri au mbaya hakupatikana mnunuzi mpaka ilipofika mwaka 2005 PSRC wakawa wameshindwa, wakairudisha hili shirika kwa iliyokuwa Wizara ya Maliasili na Utalii, kwa sababu Fisheries wakati huo ilikuwa kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii. Kwa hiyo wakairudishia wizara iendelee na mchakato wa kutafuta mnunuzi. Lakini hata baada ya miaka miwili baadaye wizara haikupata mnunuzi. Kwa hiyo ilipofika mwaka 2007 Baraza la Mawaziri likawa limereverse, tunaita de specification. Wakareverse ule msimamo wa kuiuza TAFICO, wakasema itabakia kuwa mali ya serikali. Na hatimaye ilipofika mwaka 2015 Baraza la Mawaziri likaiagiza iliyokuwa Wizara ya Maendeleo ya Uvuvi, maendeleo ya Mifugo na Uvuvi, ambayo sasa hivi ndio inaitwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kwamba wakatoa directive kwamba wanataka TAFICO ifufuliwe na ifufuliwe kwa ubia. Kwa hiyo baada ya mwaka 2015 wizara ikawa imeshaanza michakato mbalimbali ya kutekeleza hayo maagizo ya Baraza la Mawaziri. Moja ya maagizo hayo au mchakato huu ilikuwa ni kwamba ilipofika Julai mwaka 2018, waziri mwenye dhamana ya uvuvi ambaye ni Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina aliunda tunaita interim management team ya TAFICO ya ku fast track hiyo mchakato wa kufufua TAFICO. Kwa hiyo moja ya majukumu ambayo alipewa ni kuzitambua mali zote za TAFICO ambazo zitapakaa kila mahali ambapo kuna masuala ya uvuvi, ukanda wa pwani na kwenye maziwa makubwa. Kwa hiyo baadhi ya mali zimesharudishwa wizarani, lakini baadhi ya mali zilikuwa zimechukuliwa na halmashauri na zingine watu binafsi walizichukua. Hizo ziko kwenye mchakato wa kisheria wa kuzirudisha. Sasa katika zile mali ambazo tumeshazirudisha wizarani sasa hivi real estate ambazo zimefanyiwa tathmini zina thamani ya shilingi bilioni 118.16.